Mwanadamu wa tabia ya asili hapokei mambo ya Mungu, kwa kuwa kwake huyo ni upuuzi. Mwanadamu wa aina yeyote yule mwenye tabia ya kwao, ya aliyokulia, aliyokuwa nayo, yaani umezaliwa Nyasaka, umesomea Nyasaka, marafiki zako Nyasaka, baba yako Nyasaka, kuvaa kwako Nyasaka, hospitali Nyasaka, kila kitu Nyasaka, namna yako ya kuongea ni Wanyasaka. Una tabia ile ya Wanyasaka. Tabia ile haiwezi kununua watu wageni. Pesa haitakaa ije kwako. Kwa nini? Kwa sababu una asili ya kwenu, ambayo ile asili haikupi kukutana na watu tofauti wenye neema tofauti. Duniani hapo unapopaona ulipokaa wewe, hakuna mwanadamu anaweza kufanikiwa mpaka akutane na watu wenye rangi tofauti tofauti na tabia tofauti tofauti. Tabia ya asili inatengeneza judgment. Yaani leo nimemwona dada yule pale, mbona kama amevaa wigi. Hilo wigi hivi ni la bei, ni shilingi ngapi lile wigi? Mbona kama viatu vyake sio vya shilingi 10,000 kweli hivi? Yaani una ile kukaa kuzungumzia maisha ya watu badala ya kuangalia kipi unatakiwa kukifanya kwa ajili ya kesho. Dunia ya leo iko busy sana kuliko unavyofikiria. Dunia iko busy sana. Mtu yeyote mwenye tabia ya asili anapoyaona mambo mengine mageni kwenye mitandao ama kwa watu wengine, anaona ni dhambi. Atakapokuwa amewasogelea wale watu wakamkea, anaanza kugundua kumbe Mungu yuko hapa. Kuna baadhi ya vitu kwenye maisha yako haviwezi kubadilika mwanangu, mpaka ukubali kubadilisha hata marafiki ulio nao. Una marafiki wa hovyo wote ulio nao hawana ubongo, huku wana michanga. Ndio maana ufanani. Sio kwamba upako wa kufanya biashara huna, unao. Watu wanaokuzunguka wanaendana na tabia uliko nako. Ukibadilika namna yako ya kufikiria na namna yako ya kuwaza, namna yako ya kutenda itabadilika. Na kueleza ukweli, kuna vitu vigeni haviwezi kuja mpaka kuna tabia uzikatae. Kuna baadhi ya mambo yaache, kuna baadhi ya mila uziache. Mungu anamwambia Ibrahimu, hama, toka wewe katika jamaa zako uende mpaka nchi nitakayokuelekeza uende. Na Mungu akiwa na dhamira zifuatazo. Dhamira ya kwanza, anataka kumfanya Ibrahimu kuwa balozi duniani. Namba mbili, ampe mali.